Niliposikia kama kishindo nikajua labda ndo gari imejikwaa hapo mbele hapo juu, maanake hapo kuna shimo barabarani. Lakini nikakuta gari ipo speed, lori ya mafuta ile kuta ipo speed, mara ikashuka kishindo ile, kumbe gari inabilingika. Ile gari nyingine inavyobilingika, mara ikashuka kishindo kikubwa, mayowe. Nikasogea eneo kile kishindo, nikahisi kama gari imejigonga tu, lakini hivyo nilivyoendelea nikashuka mara mayowe kishindo, mara ile gari ilikuwa imebilingika karibia mara nne. Ile kutahamaki, nikasogea eneo la tukio, nikakuta kweli gari imebilingika, imepata ajali. So kusogea jirani kabisa, nikakuta mama moja amemshikilia mtoto, yani ndo ambaye ndo alikuwa kama yupo nafuu, ndo alikuwa anajitambua. Kwa ndo nilivyoona tu hivyo nikaogopa kwa kunanili kuangalia watu wengine ambao wameumia, maana watu wengine walikuwa wameangukia kabisa korongoni kabisa, mbali mbali na nanili na gari, yani wamejirusha kwenye korongo, maana hapa pana korongo hapa jirani hapo. Kwa mwaka huu niseme hii hapo kwa mwaka huu ni tukio la pili, maana kuna tukio hapo nyuma, sikumbuki ilikuwa mwezi gani, ila kuna gari nanili haikuwa ajali lakini kama hii, lakini hii ajali ni kubwa, ni kubwa kiufupi. Hii ajali ni kubwa. Serious watu ni zaidi ya 10.
Gari nimeiona wenyewe imetoka juu katika nani, ilikuwa ipo spidi sana. Kwa hiyo katika kuhama ile Coaster ilikuwa inataka ihame iende pembeni. Katika kwenda pembeni ile akaikwepa bodi lile ndio lilikuwa limepiga ile Coaster. Coaster ile ilikuwa spidi nayo. Kwa hiyo ikawa imeruka imepaa, ilipopaa ikakita kwenye kisiki cha pale, alafu ikawa imeongeza mbele ikabilingika ikaelekea mtoni. Dereva wa lori alikwepa ile nani Coaster. Katika kukwepa bodi lile nani tela lilikuwa limepiga nyuma, na kati ipo spidi ikaliongezea ile gari ndogo spidi ikawa imehama.
Tuseme kitu kikubwa kilichosababisha, inawezekana kuna miti ambayo imekatwa katwa kwa ajili ya kusafisha barabara. Inawezekana hiyo miti isingekuwa imekatwa, labda gari ingejikita kwenye miti yenyewe hiyo. Na mpaka sasa hivi watu wamekufa, japokuwa hatujajua wengine ajali kwamba watu wamekufa wangapi, vile vile na majeruhi wameshachukuliwa bado, na gari hiyo ikiwa imebaki huko korongoni. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imefeli breki hizi tenki za mafuta, ndipo ikawa imeigonga ubavuni na ile gari tayari ikawa tayari kuviringika na kufika huko korongoni.